Mpenzi mtazamaji, ninakukaribisha tena siku ya leo, siku ya Jumapili, ni tarehe 14 ya mwezi Julai, na leo tuna somo zuri katika somo kuu la mapambano, na ni kipengele kinachosema kumponya aliyepooza, kumponya aliyepooza. Na kabla hatujaendelea, nikukaribishe tupate ombi. Pastor Nyasingo, tupatie ombi.
Tuombe. Asante Mwenyezi Mungu kwa wema wako na rehema zako. Tunakushukuru kwa siku ya leo tena kwa pamoja nasi. Endelea kutuongoza, kwani tumeomba ni katika jina lililo kuu, jina la Yesu Kristo. Amina.
Amen. Basi mpenzi mtazamaji, kabla hatujaanza na somo, ninaomba nikukaribishe tusome pamoja maandiko matakatifu katika kitabu cha Marko sura ya kwanza, sura ya pili kuanzia aya ya kwanza hadi ya 12. Na neno la Mungu linasema, akaingia Kapernaumu tena. Baada ya siku kadhaa ikasikiwa ya kwamba yumo nyumbani. Wakakusanyika watu wengi, isibaki hata nafasi mlangoni. Akawa akisema nao neno lake. Wakaja watu wakimletea mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne. Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, walitoboa dari pale alipokuwa, na wakiisha kulivunja wakaliteremsha godoro alilokuwa amelalia yule mwenye kupooza. Naye Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule aliyepooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na baadhi ya waandishi waliokuwako huko wameketi walifikiri moyoni mwao, mbona huyu anasema hivi? Anakufuru. Nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja, ndiye Mungu? Mara Yesu akafahamu rohoni mwake kwamba wanafikiri hivyo nafsini mwao, akawaambia, mbona mnafikiri hivi mioyoni mwenu? Vyepesi ni vipi kumwambia mwenye kupooza umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka ujitweke godoro lako uende? Lakini mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Hapo amwambia yule mwenye kupooza na kuambia, ondoka ujitwike godoro lako uende nyumbani kwako. Mara akaondoka akajitwika godoro lake akatoka mbele yao wote. Hata wakastaajabu wote, wakamtukuza Mungu wakisema, hatujawahi kuona jambo kama hili kamwe. Hapa tunaona Yesu anafanya muujiza na anatamka maneno ya kimamlaka, mwanangu, umesamehewa dhambi yako. Na huyu ambaye amepoza, si tu kwamba anapata furaha ya moyoni, lakini pia na mwili pia, kwa sababu anapona ugonjwa wake baada ya kuambiwa inuka uende, na anaondoka mbele yao. Sasa hii inazua pambano. Labda nimuulize Mwalimu Lucas, unaweza kusema nini kuhusu hili kwamba Yesu anamponya mtu lakini kwa kusema umesamehewa dhambi, alafu watu wanaanza kusema kwani shida nini hapa?
Kumponya aliyepooza, lakini hii wala haikuwa deep, wala haikuwa jambo. Jambo ni moja, mwanangu umesamehewa Umesamehewa dhambi.
dhambi zako.
Kwa hiyo kama ambavyo tunatembea na somo letu la mapambano, kwamba inakuwa ni ngumu sana kwa Mafarisayo kupokea mambo. Wale walikuwa ni wasomi. Kwa hiyo ni kwamba wanajua mambo, wanajua namna ya kuyalinganisha, si ndio? Kwa hiyo sasa walijua ni mamlaka gani ambayo binadamu alifaa kuenenda nayo na kikomo chake, na wapi hakufaa kugusa, si ndio? Na ni mamlaka gani ambayo Mungu alikuwa nayo. Kwa sasa Yesu anapomwambia mwanangu umeponywa, si ndio? Na umesamehewa dhambi, wanashangaa hii mamlaka hii ya kusamehe dhambi hii imetoka wapi?
Imetoka wapi?
Kwa ni kwamba walishindwa kumtambua kwamba alikuwa ni Mungu kati yao. Principally, kuna namna nyingi ambavyo tunaweza tukamtazama Mungu. Kuna wakati tunaweza tukamtazama Mungu kama mwanadamu, lakini Mungu alikuwa ni nani? Yesu alikuwa ni mwanadamu, lakini alikuwa bado ni Mungu 100%. Kwa hiyo mamlaka ya kusamehe dhambi alikuwa nayo, kama alivyoyakasimisha kwetu sisi pia.
Sababu kusoma sehemu fulani katika maandiko anasema mnaweza kufanyaje, si ndivyo? Yani kwamba nafikiri hiyo kitu tumeiona mahali fulani.
Okay, labda nisome.
Unaweza ukaisoma baadaye, lakini ninachojaribu kukisema hapa ni kwamba pamoja na kwamba na sisi tulipewa mamlaka kama hayo, lakini bado aiondoi dhana yake ya kwamba alisamehe kwa sababu ana nguvu ya kusamehe kama nani?
Okay.
Kama Mungu.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni jambo dogo tu, kama huyu Bwana anaweza kusamehe, si ndio? Kwanza anaweza akaponya, alafu anaweza akasamehe, si ndio? Ilibidi washtuke mapema, wajue wanaishi na nani.
Okay.
Lakini badala ya kupokea wanajaribu kugombana na ule uhalisia wa jambo. Yeah, na nadhani hii hata leo kwetu ipo. Mungu anajitahidi sana kujaribu kujidhihirisha kama Mungu kwetu kwa namna mbalimbali. Lakini badala ya kupokea, si ndio? Kuna mtazamo fulani vinaweza vikawa ni vya kidini ama vya kitamaduni ambavyo tumevishikilia, si ndio? Ambavyo vinamsababisha Mungu aondoke kabisa. Badala ya kumpokea tunamfukuza, si ndio? Kwa hiyo Mungu anapojidhihirisha kwako, respond mapema, mpokee, tusiwe kama Mafarisayo. Asante sana mwalimu.
Asante sana. Okay, kabla hatujaenda deep kwa lile swala ambalo umelisema, labda nirudi hapa kwa Mwalimu Nyasingo.
Sawa.
Hapa Yesu anaona imani ya hawa watu wanne, alafu maandiko hapa yanasema alipoona imani yao. Ukisoma mstari wa 5, labda nirudie tena, anasema naye Yesu alipoiona imani yao akamwambia yule mwenye kupoza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Labda nimerudi nyuma kidogo. Sasa kuna umuhimu gani wa imani? Kumbe lazima Yesu aone imani. Unasemaje hapo?
Jambo la kuona hapa ni kwamba wale majamaa walimshusha kupitia, wewe jiulize, kutoka kwenye dari yani.
Wameenda kutoboa dari.
Na pia unaweza kuona kwamba ni walimchukua, yani ni watu ambao labda tuseme hawakumtegemea, wakaja wakamchukua wakampeleka. Ni jambo la ambayo ilikuwa inashangaza sana, lakini tunaweza kuona kwamba hawa watu walimsaidia.
Okay.
Sasa mimi ningependa kuchangia kwenye hii siku
Okay.
kwamba kumponya mtu aliyepoza, aliye paralyzed, ilikuwa yani ni controversial na wale walivyokuwa wanategemea. Kama tunavyoona ni kwamba yani vitu ambavyo walikuwa wanaona, yani walikuwa wanapenda kuuliza uliza, yani akifanya hivi ana mbona kama unafanya hivi bana, hizo kwa kulingana na mtazamo yani hivyo, yani ni maswali juu ya maswali.
Kulingana na mitazamo yao wanaona kama iko tofauti.
Sasa ile ilikuwa inapelekea mambo mengi. Sasa tunaona hitaji kwa mfano kwenye paragraph ya pili kwamba hitaji dhahiri la mtu ni huyo ilikuwa la kimwili, lakini wakifika kule anakuta pia Mungu anafanya mara ngapi? Mara mbili.
Okay.
Alafu pia kuna sehemu ambayo nilipenda hapa, anasema Yesu anawakabili hao wapingaji katika masomo msimamo wao wenyewe kwa kutumia mtindo wa kawaida wa kutoa hoja kwa marabi unaoitwa kufikia hitimisho la jambo kwa hoja yenye ushawishi. Ni vitu kama hivyo tuna. Asante.
Nashukuru sana Mwalimu Nyasingo. Okay, hapa mpenzi mtazamaji, kumbuka tunajifunza kuhusu Yesu anamponya mtu aliyepooza, na hii tunaona inazua pambano. Labda tu nikuambie kwamba pambano hapa linahusu kusamehe dhambi, na mwenye mamlaka ya kusamehe dhambi kulingana na kwa uelewa wa hawa Mafarisayo, na ulikuwa ni kweli kabisa, anayesamehe dhambi ni Mungu peke yake. Sasa hapa wanamuona mtu anaonekana anasamehe dhambi alafu hawamtambui kama Mungu. Inazua pambano. Labda nikusomee katika kitabu cha Yohana sura ya 20, Yesu anasema maneno kadhaa hapa. Yohana sura ya 20, nikisoma kuanzia aya ya 21, neno la Mungu linasema, basi samahani, nasema basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu.
Kama Bwana alivyonituma mimi, nami nawatuma ninyi. Naye akiisha kusema hayo, akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Pokeeni Roho Mtakatifu. Na wote mtakaoondolea dhambi wameondolewa, na wote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Sasa hii imezua hata mtafaruku kati yetu. Baadhi ya Wakristo wanaanza kusema maneno makubwa kabisa, nimekusamehe dhambi yako, nenda. Yaani wameanza kuchukua nafasi ya Mungu. Labda nimkumbushe mtazamaji kwamba swala la kusamehe dhambi kwa kweli ni Mungu peke yake. Hawa Mafarisayo hawakuwa wanakosea walipokuwa wanamaanisha hivyo, walipokuwa wanaelewa hivyo, kwa sababu dhambi ilisamehewa kwa sio kwamba tu ni kwa neno, kwa kutamka neno. Kulikuwa na mambo yanafanyika. Dhambi, ukisoma kitabu cha Waebrania inasema hakuna utakaso wa dhambi isipokuwa kwa damu, mpaka damu ilipomwagwa. Kwa hiyo ina maana kuna process hapo, lazima mwanakondoo achinjwe, yaani kwa sasa ni Yesu, na huyu mwanakondoo akishachinjwa, akienda kufanya upatanisho, mwenye dhambi akienda kufanya upatanisho pale hekaluni, ndipo dhambi inasamehewa, na anayesamehe sasa ni Mungu mwenyewe. Sasa hawa hawakuwa wamekosea, lakini hapa Yesu anasema mtakaoondolea dhambi wameondolewa. Labda tu nimpe changamoto mtazamaji, au Mwalimu Lucas, una kitu chochote cha kusema hapa kuhusu hili fungu?
Okay. Yesu anasema jambo. Anasema kama Baba alivyo nituma, si ndivyo?
Tuma
Nami ninawatuma ninyi.
nini alafu
Kwa sasa hapa ni three ways, si ndio?
okay.
Ni njia tatu.
Sawa.
Kutoka kwa Baba kuja kwa Mwana, alafu kuja kwa sisi sasa ambao tunafanyaje?
Wanafunzi.
Tunapokea. Kwa hiyo hakuna namna yoyote kwa nguvu yako mwenyewe.
Okay.
Kwa nguvu yako mwenyewe.
Na tena hapa anasema pokeeni Roho Mtakatifu.
Pokeeni Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo ni kwamba ni tumekasimishwa.
Okay.
Tumepewa, tunafanya kwa niaba ya
Unaweza ukasema labda pale Petro alivyosema kwa Anania na Safira kwamba wewe umemkufuru Roho Mtakatifu akafa pale pale. Unawezaje kusema kitu hapo?
Okay, sawa. Kimsingi ni kwamba tunapomkubali Mungu na kuikubali imani, ni kwamba tunapokea uwezo.
Okay.
Tunapopokea uwezo ni kwamba sio sisi tena tunaofanya kazi, isipokuwa ni Mungu ndani yetu.
Yeah.
Kwa hiyo unapofanya ukijua kabisa si kazi yako, ni kazi ya nani, wala haikupi shida. Changamoto inakuja pale unafanya kwa niaba ya nani?
Sawa sawa.
Ni wewe. Kwa hiyo nafikiri ni hapo. Kwa hiyo kimsingi Petro hakuwa na shida, isipokuwa kazi iliyokuwa anaifanya ni Roho Mtakatifu anafanya kazi kupitia nani? Petro.
Kupitia Petro.
Yes.
Kwa hiyo Anania na Safira wakawa wamefungiwa dhambi yao kama kwa mujibu wa matendo, si ndivyo?
Ya kimsingi. Yeah.
Okay, labda tu nimkumbushe mtazamaji kwamba ukisoma kitabu cha waraka wa Yakobo sura yake ya 5, Yesu anasema kitu hapa. Yakobo anasema kitu hapa. Anasema ikiwa kuna mtu miongoni mwenu anateseka, ukisoma aya ya 13, na aombe, ana moyo wa kuchangamka na aimbe zaburi. Mtu wa kwenu amekuwa mgonjwa, na awaite wazee wa kanisa wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua. Hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Kumbe huku kusamehewa au kusamehe dhambi ni kwa namna hii, kwamba mtu ni mgonjwa labda kwa sababu ya dhambi, akienda akiombewa basi anasamehewa. Kumbe ndio Yesu ametupa mamlaka kwa njia hiyo.
Kwa hiyo tunaomba kwanza.
Asante, nashukuru sana. Labda kwa sababu ya muda wetu basi nimkaribishe tena mpenzi mtazamaji kwa somo la kesho, ambapo tutakuwa na somo zuri kuhusu kuitwa kwa Lawi, lakini pia na swala juu ya kufunga.
Okay.
Kuitwa kwa Lawi na swala juu ya kufunga. Hapa tumejifunza tu kuhusu pambano kuhusu nani ana mamlaka ya kusamehe dhambi, na tumeona ni Mungu, lakini amewapa watu Nguvu ya kuwaombea watu wapate kusamehewa dhambi zao au kuwaita watu wapatanishwe na hivyo dhambi zao zinaweza kusamehewa, au wakikataa basi zinaweza kukataliwa, wanaweza wakakataliwa. Ni kukaribishe mpenzi mtazamaji kwa somo la kesho, lakini kabla hatujafunga basi naomba tufungie kwa ombi.
Asante Mwenyezi Mungu kwa wema wako na fadhili zako. Tunakushukuru masaa haya tunapofunga siku ya leo na kukaribisha siku ya kesho tena. Bwana mbariki na mpenzi mtazamaji, kwani tumeomba yote ni katika jina lililo jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.